Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East, and I like responding to my fans' comments and even questions. That is one way I interact with them. This is one of my fans, anaitwa Mtoto wa Dadi. Anasema, mimi hapa kwangu kuna passport 6, wa Uganda watatu, wa Kenya wawili na Bangladesh. Nilishindwa kuuliza wenyewe walienda wapi. From that time I'm in fear. Hii comment ameiweka kwa video ya Masi ule mwenye ya Millicent, sorry, mwenye aliuawa. Sasa watu walikuwa, yani watu walianza kuchangia, na nimeona watu wamechangamkia hii comment sana sana, iko na watu wamerespond karibu 60 kwa hii comment. Watu wengine wanasema mengi, pengine waliuawa, pengine walikemboi, but ujue passport ni official document, inafaa kukuwa na mwenyewe. So kuna something is not adding up. Either walitoroka, that is number one. Either walitoroka wakaacha passport zao nyuma, and then kwa nini wanaweka hizo passport penye unaziona? Ni nini? What message are they passing across? Kwa nini wakae na hizo passport za watu? Kwa hivyo kama Waganda ni watu 6 wote, mbona wakae na hizo passport? Ni nini? What signal are they sending to you? But usiogope, kama hawajakufanyia kitu chochote, omba Mungu. Options ni mingi. Inaweza kuwa walikuwa na mfanyikazi, maybe upate maybe hata, lakini hata kama ni mfanyikazi hawezi kuja na passport zote. Maybe upate walikuwa wameajiri maybe dalala ama kemboi mwenye alikuja na passport za wenzake. Let me assume like that. Hiyo ni option nyingine. Maybe waliajiri mtu mwenye alikuwa waliajiri maybe kemboi akakuja na vitu zake na akachomoka kama hajabeba hizo passport za watu wengine. Najua kuna watu wenye ukienda pale nje wanaweka passport zako. But hiyo ni option ya kwanza. Ama hao watu walikuja kwa hiyo nyumba wakatoroka wakaacha passport zao nyuma, ama wakauawa. So it has many options vile mtu anaweza kufikiria. Aidha mtu akakuja na hizo passport kwa hiyo nyumba akaziacha na wao maybe hawajui, but huwezi niambia watakosa kujua because bosses wengi ukitoka kwa nyumba yao wanatupanga hata zile vitu unatumia, wanaanza na zingine fresh. So there's something hidden kwa hizo passports. Aidha hao watu wako hai, walichomoka wakatoroka kwa hiyo nyumba, ama walimalizwa. Unajua kuna vitu zina happen by the way. Pia niliona mwingine alisema tusimtag, alikuwa amesema kuna place yenye wao mtu anaajiriwa, ukienda huko ni kuosha tu maiti. Kazi yao ni kuosha maiti tu. Akasema msinitag. Kwa hizi ma comments tu bado. So kuna vitu zenye zina happen yenye mtu huwezi elewa. Kuna mwingine pia alisema alikatazwa kuingia kwa room, kuingia akapata ni maiti ilikuwa kwa hiyo room. So kuna vitu zinafanyika fiche, hatuwezi kujua sisi. Lakini wale wenye wanaziona sasa, kama huyu vile ameona hizo passports amekuwa na uoga. Unaona? So kuna vitu zina happen zinahitaji maombi. Lazima tupigane na nguvu za giza through prayers. Hiyo ndio naweza sema juu sasa vitu zinaenda, hiyo syllabus inakimbia sana. Hatujui ni nini inafanyikia watu wetu, hatujui watu wanakufa aje. Imagine 6 passports. Hao ni watu 6 wenye hawana passport zao. Na hata kama walitoroka basi maybe si ukitoroka ukienda deportation boss wako anaitwa analeta passport. Yani something is not adding up. Mtoto wa dadi, tutakuombea na wewe mwenyewe ujiombee pia. Because vitu zenye zinafanyika sasa hata hatuelewi. But usiogope kama hawajakuonyesha ubaya wowote, wewe fanya kazi yako kawaida, assume like you have not seen anything, because sasa utakuwa na stress. By the stress nayo itakumaliza tu juu hakuna mtu atakuambia ni nini ilikuwa inaendelea kwa hiyo nyumba. Wenye hizo mapassport walienda wapi? Hakuna mtu anasema kitu kama hicho. Ni kitu ya kushtua. Ni kitu ya kushtua because passport inafaa iwe iko na mwenyewe. Na kama hizi zingine unaona kama yako wewe umeiona penye imewekwa kama wameziweka pamoja na hizo zingine.
So something is not adding up. Utakuwa unachunguza polepole pole, lakini utauliza nani? Omba Mungu wako akupigania.